Kama nitapata kibali cha kutangazia ulimwengu juu ya wema wako, basi nitazungumza mambo mengi sana kuhusu wewe. Nitafungua kurasa ambazo wengi hawajawahi kuzisoma. Nitataja matendo ambayo hayajawahi kuandikwa na nitahakikisha kila anayenisikiliza anatambua kuwa bado kuna watu ambao mioyo yao ni makazi ya upendo wa dhati. Lakini kati ya yote nitakayoyasema, kuna jambo moja ambalo sitalisahau kamwe. Nitaambia watu kwamba uliendelea kunichagua hata nilipokuwa sina chochote. Uliniona nikiwa mikono mitupu, lakini hukuona umaskini wangu kama sababu ya kuondoka. Kuyapima maisha yangu kwa ukubwa wa mfuko wangu, wala hukuyahukumu kwa mazingira niliyokuwa nikiyapitia. Ulitazama kesho yangu kabla wengine hawajaiona. Uliamini ndoto zangu wakati ambao watu wengine waliziona kama hadithi za kufikirika. Uliona thamani yangu ambayo macho ya watu wengi hayakuweza kuitambua, wakati wengine walikuwa wakihesabu nilichokosa. Wewe ulihesabu kile nilichokuwa na uwezo wa kuwa. Wakati wengine wakiona kushindwa, wewe uliona mwanzo wa ushindi. Huo sio upendo wa kawaida, kwangu ni zaidi ya zawadi. Nimekutana na watu wengi sana maishani. Wapo waliokuja kwa sababu ya furaha yangu na waliondoka pale mambo yalivyoenda ndivyo sivyo. Wapo waliopenda mwanga wa mafanikio, lakini waliondoka giza lilipoandama. Wewe ulikuwa tofauti. Hukunikimbia wakati wa mvua, ulisimama nami hadi mvua ilipokwisha. Leo nikitabasamu, naomba utambue kuwa tabasamu hili limesababishwa na uwepo wako. Nikisimama imara, ujue kuwa mkono wako uliniinua nilipokuwa nakaribia kuanguka. Kama kuna sentensi moja ambayo inaweza kulieleza hili, basi ni kwamba wewe ni malaika ndani ya mwili wa binadamu. Asante sana kwa kuniona. Asante sana kwa kuniona kabla dunia haijaniona. Asante kwa kuamini ndoto zangu kabla hazijawa uhalisia. Asante kwa kunipenda wakati sikuwa na jambo kubwa la kuvutia zaidi ya moyo uliojaa matumaini. Hakika nakupenda sana. Makala hii imeandikwa na Stephen Zakaria.